Way Vector Control ni wataalamu wa kuangamiza kunguni, mende, mbu, popo na pia ni wauzaji na wasambazaji wa dawa zilizothibitishwa kitaalamu za kuangamiza wadudu wa majumbani.
Kwanza, miaka 10 iliyopita na ni miaka ya karibuni tu, kumekuwa na matukio mengi sana. Kwanza ni matukio ambayo yalikuwa hayaonyeshi utu wetu sisi kama binadamu wa kawaida, lakini mtu mwenye ualbino alikuwa anaonekana kama mtu ambaye anatembea na bahati akiwa kama mtu mzima, na madhara yake watu waliamini ukiwa na mkono wa mtu mwenye ualbino, ukiwa na kiungo cha mtu mwenye ualbino, unaweza kuwa bilionea, unaweza kuwa milionea, kitu ambacho sio kweli. Na ndio maana unaona baada ya elimu nyingi sana kuwa zimeendelea kutolewa juu ya namna madarasa yalivyokuwa yamefundishwa kwenye dini, makanisa, misikiti, shule, kwenye maeneo mengine mbalimbali na matamasha ya mziki na mengine, kueleza umuhimu wa albino kwamba ni binadamu wa kawaida aliyezaliwa na upungufu wa chembechembe fulani. Ndio maana leo tunaongelea mwaka 2010 matukio yamepungua kwa zaidi ya asilimia 88 ya kunyanyasika kwa watu hawa. Kwa hata tunavyokwenda kwenye maadhimisho haya ya mwaka 2018 ya mtu anaishi na ualbino, sio dhambi, sio makosa, sio alipenda kuzaliwa kwenye wakati huo. Lakini tunaamini serikali kwa nafasi yake imeweka mkazo kuhakikisha inashughulika na watu wote wanaoamini kwamba albino ni mtu anayetembea na dhahabu, ni mtu mwenye viungo vyenye utajiri. Kokote huko tunaishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kupambana na mauaji ya ualbino, lakini tunaishukuru serikali kwa kuhakikisha kwamba usalama wa watu hawa na maisha ya watu hawa yanalindwa kila wakati. Kuwepo kwa shule ya Mitindo kunahitajika kuendelea kuwepo. Tunachokiomba zaidi ni kuendelea kuongeza bidii kwenye shule ya Mitindo, kuongeza facilities nyingi zaidi, mabweni yafanane yawe na hadhi, madarasa yawe na hadhi, mahitaji wanayostahili kupata watoto hawa kama dawa, mafuta na nguo wanazozipata viendelee kuwa ni vitu ambavyo vinapatikana kila wakati. Tukifanya hivi tunaendelea kuonyesha, lakini hii haiondoi maana ya kwamba watoto hawa wanapaswa waishi na familia zao. Ziko familia tunaona wanaishi na watoto hawa, wazazi wao wanawapenda watoto hawa, wanatamani watoto wale ni wale wanaoishi kwenye mazingira magumu kabisa, ambao mzazi, baba, mama au mtoto kabaki na mzazi mmoja, analazimika kumpeleka Mitindo ili apate mahitaji yake ya kielimu, lakini ya kiafya, ili aendelee na maisha yake. Na la mwisho kabisa, nitoe wito kwa jamii nzima inayozunguka kwamba tuwalinde, tuwatunze, tuwathamini, wanayo haki ya kuishi kama binadamu mwingine.
BMG pamoja daima.